Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama jukwaa la KTN. Leo ya afya humu nchini, miongo 6 tangu taifa hili kujinyakulia uhuru. Je, kunani? Niko na George Gibore, katibu mkuu, maafisa wa kliniki, na vile vile niko na Daktari Abdi Mohamed, huyu ni mtaalamu wa afya, vile vile ni daktari. Karibuni. Nataka tulikuwa wapi? Tulikuwa hapa. Sasa
Ndio uende hapo.
Sa,
Ukisema maafisa kliniki wanamaanisha wanafanya kazi tu kwa kliniki peke yake.
naam.
Kliniki ni ile sehemu tu ya ka hospitali kadogo, wanaitwa maafisa tabibu, ndicho Kiswahili sanifu.
Aya, sawa mtazamaji.
Ukifanya direct translation inakuanga imekurusha.
Naam. Aya. Maafisa haya ni matabibu hao. Mtazamaji, si eti wako tu kwa kliniki peke yake bila shaka, lakini kazi yenu yatambulika, mfanya kazi nzuri kweli pale.
Ndio.
so nilikuwa najaribu kusema
Kwa kifupi, kabla tuangazie bajeti ya mwaka huu.
kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Ni kweli.
So kila mtabibu anataka kufanya kazi mahali anachotaka yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini wananchi nao wanaishi Kenya mzima.
Mm.
So huwezi sema mimi wacha niamue nataka kufanya tu kazi hapa, sitaki kuenda huku kwengine.
Ni kweli.
So kumaanisha hawa watu ambao wanaishi kwa hizo sehemu, wao pia wanahitaji watu wa kuwahudumia na wanahitaji madaktari, si wao kila saa kusafiri kutoka huko wakuje mpaka hapa.
Mm.
Ukiangalia kitu kimoja ambao ile serikali iliyopita ilifanya kama dialysis, ilipeleka hizo mashini karibu kila mahali.
Mm. Mm.
Kila county ilikuwa na hizo mashini.
Naam.
So kumaanisha kama wewe uko na shida ya figo, si lazima usafiri kutoka Mandera ukuje Nairobi ndio ufanyiwe dialysis.
Mhm.
Zamani wakati ugatuzi haikuwa na hizo mashine hazikuwa, wananchi walikuwa wanakuja kuishi Nairobi.
Mm. Mhm.
Mtu alikuwa anatafuta wapi nyumba Kibra, utakaa wapi, utaishi na nani, ndio uweze kupata kufanya dialysis Kenyatta, kwa sababu ukiamua kuenda hospitali zingine za kibinafsi, ile pesa ulikuwa unahitajika kulipa haungeweza.
Mtakaa wapi? Mm. Mm. Mhm. Bila shaka. Mm.
So mimi vile ninavyoona, kulingana na hizi sheria nne ambazo zimekuja, na kulingana na hiyo bima ambayo itakuwa ya kwa watu wote, wale pia hawana uwezo watakuwa wanalipiwa.
Mm.
Sasa unaweza pata hizo services ziko kila mahali, kwa kila county, either inafanywa na county au itakuwa inafanywa na binafsi.
Mm. Mm.
So Kibore anaweza amua yeye afungue kliniki yake au afungue zahanati yake au afungue hospitali yake Turkana, kwa sababu wananchi wa Turkana kwa sasa watakuwa na bima ya afya, so hawatohitaji tena kusema lazima niende kwa county, na yeye hahitaji tena kusema mimi nataka kuandikwa kazi na county.
Mm. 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 Naam. Mhm. Mm.
Anaweza amua wacha mimi sasa ndio nikue naamua na napeana hudumu kwa wananchi na serikali itakuwa inawalipia.
Mm. Mhm.
Kwa hiari.
Mhm.
Unajua yeye anasema hivyo, na hiyo anasema ingekuwa wanafanya pale kazi kwa hiari, kwa kupenda, ningekuwa tofauti.
Mm. Mm.
Kwa mfano yeye amezaliwa pale labda Wajir vile ambavyo ametaja, lakini hafanyi kazi pale.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa sababu kwa mfano yeye ni daktari, lakini amechagua hataki kufanya kazi pale.
Mm. Mm.
Wale ambao wako huko probably hawana nia, hawana namna ingine. Wangekuwa na namna ingine, kwa mfano hawangekuwepo, kwa sababu kuna masuala ambayo yanawapa changamoto kimaisha.
Mhm.
Na ndio maana anasema ili kusudi, kwa mfano tulipopata wale Cuba, nakumbuka walipokuja, kila kaunti walipoenda walipewa security, walipewa what.
Mm, nakumbuka. Mm. Mhm.
Nikawa nashangaa, sisi tuna wahudumu wa afya, hakuna mmoja hata pale Mandera ambapo kuna insecurity kila siku tunapoteza watu, hatujaona mmoja wetu akipewa security.
Hapa nchini. Naam. Mm. Ni kweli. Mm.
So ndio tukaona kwamba yani sisi tumetekelezwa na tunahimiza kwamba tupewe hiyo kipaumbele, waweze kuangazia masuala ya afya kwa kijumla, tuweze kufanya audit.
Mm. Mm. Mm.
Tutakubaliana iwapo takwimu zile ambazo zitafanywa kisayansi zionyeshe kwamba kweli hii na hii hapa. Na mimi nikasema kwamba mgala muwe na haki mpe. Yale ambayo wamefanya tunayakubali, na yale ambayo hawajafanya lazima tuyatamke.
Mm. Mm.
Wakati ambapo tulikuwa na COVID-19, kaunti zote zilikuja zikasema niko na vitanda kadhaa wa kadhaa za ICU.
Mm.
Lakini kila mara walipokuwa wanapata mgonjwa wanatuma Nairobi.
Mm.
Kumaanisha walitangaza hewa. Si haitashangaza sana iwapo yale ambayo anayataja mengi yawe tu ni historia ama ni story ambayo tunaambiwa katika hizi kaunti.
Mm. Mm. Mhm. Na mara nyingi huwa yatokea hiyo.
Ndio.
Tunatumai kwamba utafuatilia wewe ukiwa mshikadau ili haya yaweze kutekelezwa.
Nataka tugusie mgao wa bajeti.
Ndio.
Miaka nenda miaka rudi, tumeona kwamba kila utawala unapokuja mara nyingi mgao wa bajeti unaongezwa, sekta ya afya inapata mgao mkubwa sana. Mwaka huu imepata kitita cha shilingi bilioni 141 pale kama nukta mbili, lakini hii inaambiwa kwamba ni kidogo hapa imepungua na bilioni kama 5.6. Tuzungumzie huu mgao. Mgao kama huu unapotolewa kwa sekta ya afya, pengine tunajua umekuwa, maana bajeti inapokuwa pia mgao unakuwa, hali ya uchumi imekuwa. Unaenda wapi hizi hela? Kwa nini nyinyi mwe bado mnalalamika, mnakuwa lalahoi mpaka sasa, madaktari vile vile, vifaa vya afya, hizi pesa zinapotolewa huwa zinaendaje? Zinagawanywa vipi?
Sekta ya afya inapata mgawa amini pesa zile ambazo zinaiendelesha kwa namna tofauti. Hii ambayo tunaita kupitia serikali ambayo inatoa sasa, kwa mfano hii government imeallocate pesa zile ambazo zinaenda katika sekta ya afya. Kuna zile ambazo tunapewa pia na wahisani, na pia kuna zile ambazo watu wamechanga, zile zinapitia kwa NHF Social Insurance, na kuna zile ambazo pia bado zile ambazo tunatoa kutoka kwa mfuko zinaitwa bado, hizo bado zinakuwa namna ya kufund the health system. So unaona mbinu mingi zinatumika.
Hela zipo.
Kwa mfano mwaka uliopita kwa kibajetia ni kwamba tulikuwa na kwa jumla bilioni 550 zile ambazo zilitumika katika sekta ya afya.
Ah. Aha.
Na ninapotazama hizi hela kwa jumla zikiwa zimewekwa pamoja, leo hii zinatosha kwa ajili ya kutuendelesha katika sekta yetu ya afya, ziweze kuhakikisha kwamba wahudumu wa afya wanapandishwa vyeo, wengine wanaruhusiwa kwenda shule na wengine wanaendelea kulipwa vizuri. Hatutakuwa na malalamiko iwapo hizi hela zitawekwa sehemu moja ziweze kufuatiliwa. Leo hii unaponiuliza hizi bilioni 146, 42 41 ulivyotaja, leo hii mimi sijui mahala zilipoenda, lakini utapata kwamba tuna matatizo chungu nzima, lakini hela zenyewe hazijui zinaelekea wapi.
41. Naam.
Na ndio maana tunasema kwamba labda sheria ambazo zimekuja, kwa mfano hii ya teknoloji itatusaidia ili kuweza kufuatilia hela zikiwekwa katika sekta ya afya zinaenda wapi, zinaenda wapi, kwamba haziwezi tuonyesha matokeo. Kwa mfano kwa sekta ya afya tuna vile vitu tunaita input, yani ni za kuingiza, alafu mbeleni utaona sasa matokeo ambapo ni huduma, matokeo ya huduma ambayo inayopewa, kila mtu akisema hapa tumeridhika. Kwa mfano wale watoto tunaopoteza kwa sababu ya magonjwa ambayo yangekingwa yanaonekana kwamba tumepunguza.
Naam.
Wale wamama ambao wanapoteza maisha ionekane imeenda chini.
Naam.
Wale ambao wanakuwa pia wako katika huduma ya kuweza kutibiwa masuala ya kama kansa, tuweze kuona kwamba takwimu inatuonyesha kwamba tumeweza kufanya early diagnosis na early intervention kwa kiwango fulani.
Kweli kabisa.
Kwa mfano wale ambao wanapata diagnosis kwa sasa inakuja at late stage, kumaanisha kwamba hatuwezi wasaidia mara mingi.
Hatuwezi wasaidia.
Na ndio maana serikali naipatia kongole kwa sababu wameweza kuweka ile ambayo inaitwa hizo pesa ambazo zimewekwa katika the social health insurance, hiyo ambayo itatusaidia iwapo tu kweli kwamba itafanya kazi. Kwa mfano masuala ambayo tumekuwa nayo tata na NHF ni kwamba Wakenya hawezi kutrust NHF kwa sababu hela wanapokuwa tumechanga zinakuwa zinaibiwa na hatujaiona mtu akichukuliwa hatua.
Kweli.
La pili ni kwamba ile huduma ambayo tunatakiwa kuipata baada ya kulipa NHF pia haikutani na mahitaji yetu. Una mahitaji umelipa, lakini haimiti zile expectation.
Kweli kabisa.
Hizo ni vitu viwili ambazo zimeiweka NHF katika ukingo ile ambayo wanakizana. Basi NHF si tatizo, tutabadilisha ama tutatekeleza yale ambayo tumeweka katika sheria, ama itakuwa tu hadithi za abunwasi kama kawaida. Hiyo ndio swala kubwa.
Haya, wanasemaje? Tumebadilisha nini? Tumebadilisha
Tumebadili.
misitu, lakini nyani ni wale wale.
Tumbili.
Itakuwa hivyo.
Hapana, hapana, hapana. Ninaamini kwamba kulingana na zile sheria ambazo zimetiwa saini zitatusaidia kabisa. Kulingana na ukiangalia vile alivyosema, kuna ile pesa watu walikuwa wanatoa kutoka kwa mfuko ambayo ilikuwa inatosha karibu bilioni 130.
Naam.
So sasa watu walikuwa wanauza mashamba, watu walikuwa wanauza vifaa vyao, walikuwa wanauza magari ndio wapate hiyo afya. So Mimi nikiangalia na kulingana na hii sheria nne ambazo tumeziweka na kuanzisha CHPs, so inamaanisha sasa focus imebadilika. Hatungoji tena wewe ugonjeke ndio tukutibu, kwa sababu saa hii vile iko ni curative. So tunakusubiri ugonjeke alafu ukuja hospitali ndio tuweze kukutibu. Lakini kulingana na hizi sheria vile tumeiweka na kulingana na hiyo CHP, inamaanisha tunaanza na prevention. So tunaanza kutoka kwa nyumba kuhakikisha kuwa kitu cha kwanza uko na dawa na kuwa una meza.
Naam.
Kitu cha pili unaenda hospitali saa ile uko na shida, kuwa haungoji mambo yazidi ndio tena unaenda hospitali. So prevention kuliko kungoja uwe unakutibiwa.
Kutibu. Tutakuwa tunaona
Maybe ile hajajibu kwa sababu nilimrudishia kama swali ni kwamba ni uhakika gani tulionayo kwamba hela tukiwekeza katika hii social health insurance kwamba hela zetu hazitaibiwa kwanza.
pale kwa bajeti.
La pili, kwa sababu hakuna mikakati yoyote iliyopo katika hiyo sheria ya kuhakikisha kwamba mwenye ambaye ataiba hela zetu amechukuliwa hatua.
Tuzungumze hapo kwa kifupi tukimalizia malizia.
Ndio.
So ukiangalia kwa hiyo sheria vile tuliweka, tumeweka 5% peke yake ndio inaweza tumika administration. Kwa sasa NHIF iko na open check, wanaweza tumia zile asilimia wanahitaji kufanya administration. So hii sheria mpya inaweka 5%. Kitu cha pili, so inamaanisha 95% itatumika kulipia kazi kwa mahospitali. Hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, inasemekana ni kuwa tumeweka mikakati tofauti, checks and balances kwa kila vile hiyo pesa itakuwa inasonga.
Naam.
So kitu cha kwanza ukiangalia Primary Health Care Fund itakuwa inatumika kwa zahanati na health centers peke yake, so haiendi kutumika mahali kama Kenyatta National Hospital. So unaona vile each and every fund, kila hazina iko na mahali inaweza tumika peke yake na haiwezi kuwa inasonga ikienda kwa njia zingine na haiwezi kuwa inatumika kwa njia zingine
Tutakuwa tunaangalia hiyo, tutaangalia mwaka ujao tathmini, tuone kama tumepiga hatua. Maanake wagonjwa mara nyingi wanarudi hapa, wanakuja wanalalamika kwamba shida ni ile ile, tunatoa hela lakini hazitusaidii, na ufisadi ndio huo pia.
kabisa.
Hawa ambao wanajiingiza kwa ufisadi, mfano ni hatua zipi watachukuliwa?
Na
Mpaka sasa tunaona hakuna yeyote kwenye iliyokuwa NHIF ambao wamechukuliwa hatua.
faini na jela kwa sasa ni nafikiri kwa hii sheria mpya ni milioni 10 ikiwa utapatikana kuwa umekosea na umejaribu kuiba. Na ukiangalia kila kitu ambayo itakuwa inafanywa ya hii social health insurance itakuwa inafanywa digitali.
Haya.
So kutakuwa na digital footprint kwa kila mahali, ni nani alikuwa ameenda, na mwananchi atakuwa na uwezo ya kujua pesa yake imetumika vipi, kwa sababu akiwa ikisemekana umeenda hospitali fulani, unaweza sema hapana, la hasha, sikukuwa nimeenda hiyo hospitali na so sijui nani alikuwa ametumia.
Haya. Sijui imekuwaje. Haya, tutakuwa nataka tumalizie manake hakuna muda.
Ndio.
Jana miaka 60 tuliadhimisha na pia tulikuwa tuadhimisha siku ya afya kwa wote.
Nataka niseme.
Kumbe ni siku ambayo iko duniani kama mtazamaji hukujua, ni siku ya kimataifa imewekwa na Umoja wa Mataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni nini pale ambacho ulichukua pengine kama taifa tumefikia 15% ambayo iliwekwa hususan barani Afrika ya kuwafikia hii afya kwa wote, ama tungali na hatua tutaziba vipi hii mianya unapomalizia?
Tulipopata uhuru, maazimio yetu ni kwamba tulikuwa tukupigane na ugonjwa zile ambazo ni za kuambukiza, zile ambazo zinaweza kingwa, na mpaka leo hii bado tuko katika hiyo hatua, na ni lazima tukubali kwamba hatua tulio nayo si nzuri, ili kusudi tuweze kuchukua mwafaka ama hatua zile ambazo zitatuelekeza katika njia nzuri.
Naam.
Na kama vile ambavyo pia tumetaja ni kwamba tunapofanya haya mabadiliko ya kisheria, kwa mfano hii ya SHI inaongeza uzito katika mfanyakazi. Sisi kama wahudumu wa afya hatujawahi kuwa na tatizo kulipa hela. Tunataka kuona hela tunazozilipa katika serikali zinaweza tupatia huduma ambayo tunayohitaji. Iwapo leo hii tutaamka na hakuna Mkenya ambaye atadaiwa katika sekta ya afya akienda anaitishwa shilingi 2 ama ngapi alipe kutoka kwa mfuko wake, hakuna Mkenya atakayelalamika.
Leo hii tukiwa tuko na sekta imara kama ya education ile ya elimu, hakuna Mkenya ambaye atalalamika. Ni vizuri tukiangalia tathmini yetu vile ambavyo kiongozi wa taifa alivyotoa hotuba yake, ametupatia kwamba kuna vile ambavyo tunaelekea katika nchi. Lakini vizuri pale mahali tunaposimama ni kwamba sisi ambaye tunachangia maendeleo katika nchi yetu tunataka kusadiki haya mazuri kwa sasa tukiishi, sio wakati ambapo hatupo.
Haya.
Tunataka kuyasadiki na tunataka kuona nchi ikichukua hatua.
Wakati ni sasa.
Ndio.
Haya, malizia dakika moja.
Ndio unaona wale watu wanafaidika na vile mambo iko sahihi.
Naam.
Ndio maana wameenda kotini kusimamisha hii mbinu mpya ya kufanya kazi. Na ukiangalia pia uelewe kuna ile hazina inaitwa hazina ya magonjwa sugu, chronic fund. Hiyo ni ya wale watu ambao wamegonjeka, wametumia bima yao imeisha, lakini ugonjwa bado ipo na unahitaji kutibiwa. Sasa hii chronic fund ndio itakuwa inasaidia. So hakuna wakati utaambiwa wewe kuwa umemaliza, kwa hivyo wewe enda ukauze shamba.
Imetolewa lini hii hazina? Iko kwa mpango mpya sasa?
Iko mpango.
Ni moja wayo hizi hazina tatu.
Aha.
So hiyo ya tatu ya mwisho ni ile ya sasa inatumika baada ya wewe kuwa umemaliza hazina yako.
Mfano unatibu saratani.
Saratani, mfano unatibu saratani, unahitaji radiotherapy, umetumia, umetumia, unaambiwa imeisha.
Aha.
Pesa yako imeisha. Sasa hauambiwi enda ukauze shamba. Unaambiwa sasa kulingana na wewe kuwa uko na saratani na bado unahitaji matibabu, tutakulipia.
Naam.
Ndio hiyo hazina ya sugu. Na hizi social health haina umri, haina preconditions, exclusions.
Aya. Naam. Naam. Aya.
So kila mtu atapata.
Asante. Naam, bila shaka mtazamaji, yani sekta ya afya ni kubwa, ni sekta ambayo hatuwezi tukamaliza kujadili leo, lakini tumekariri baadhi ya zile hatua ambazo kama taifa tumepiga na vile vile ile mianya, mashimo ambayo bado yangali hayajazibwa. Nimekuwa na George Gibore, ni katibu mkuu kutoka muungano wa matabibu humu nchini, na vile vile Daktari Abdi Mohamed ni mtaalamu wa afya. Asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, niruhusu niwapishe wana KTN leo na kutakia jioni njema. Kwa heri.